Wa Channel 10.
Jeshi la polisi mkoani Tanga limewahakikishia wananchi kwamba eneo la Amboni lipo salama baada ya kuwakamata watuhumiwa watatu, bunduki mbili aina ya SMG, bastola moja, risasi 30, mapanga na silaha nyingine katika msako maalum ulioshirikisha na vyombo vya ulinzi na usalama. Hassan Hashim anaarifu zaidi.
Akitoa taarifa kwa vyombo vya habari, kamanda wa polisi mkoa wa Tanga Leonard Paulo amesema silaha hizo zimepatikana zikiwa zimefukiwa ardhini, ambapo watu waliokamatwa wanaaminika ndio waliohusika na mauaji ya watu nane katika mtaa wa Kibatini jijini hapa.
Majambazi walioua wananchi wanane pale Kibatini tumewakamata, lakini kwa bahati mbaya sana watatu wamefariki dunia na SMG mbili, bastola moja, risasi 23 za SMG na risasi 7 za SMG zimepatikana.
Kamanda Paulo amesema watuhumiwa hao watatu wamefariki kutokana na majeraha waliopata katika mapambano na vyombo vya usalama, akiwemo kiongozi mkubwa wa kundi hilo ambaye ametambuliwa kwa jina la Abu Seif.
Nilichokisema ni kwamba Abu Seif na ndiyo kiongozi wao mkuu, na ni kweli alitoka hapa. Uchunguzi huu unaofanyika, nimesema vyombo vya ulinzi na usalama, umefanyika kwa muunganiko wa kushirikiana. Kwa hiyo Abu Seif ndio alikuwa kiongozi wao mkubwa, na kwa sababu hiyo tunaamini Tanga ni salama, na ni salama kwa sababu waliopatikana ni viongozi wakubwa wa kikundi cha mauaji. Bado tunachunguza na hatuhitaji kusema kila kitu. Tukio hili ni kubwa kama nilivyosema, na tumefanya hivyo. Tungekuwa tunasema kila wakati tusingefanikiwa hivi.
Aidha, Kamanda Paulo ametoa wito kwa jamii kuendelea kutoa taarifa mbalimbali zitakazowezesha kubaini wahalifu na kuwahakikishia wananchi kuwa eneo la Amboni kwa sasa liko salama na limedhibitiwa. Nikiripoti kutoka Tanga ni Hassan Hashim wa Channel 10.